Wangu na Saleh Ali Jembe tupige na story namna tueleza alivyoona mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Mashujaa, lakini pia leo kuna mchezo kati ya Simba dhidi ya Azam FC. Boss, uko vizuri?
Vizuri sana.
Wema?
Alhamdulillah. Namshukuru Mungu. Jumaa karimu. Ndio.
Wakati Yanga anawafunga 5-5 ulisema kwamba huu hautakuwa mwendelezo kwa sababu ligi ni marathon, kuna kipindi watakuwa wanapitia kwenye nyakati ngumu, watu wakakubeza. Jana baada ya mchezo mashabiki walianza kuhamaki na kuanza kutoa lawama kwa kocha kwamba sabu anazozifanya haziwaridhishi na hawaridhiki na performance ya timu yao.
Unajua mashabiki ndio burudani ya mpira yenyewe. Kwamba sasa hivi Gamondi anaonekana tena anakosea sabu. Kuna mashabiki wanataka wamfundishe Gamondi sabu. Hapana, ni hali ya mpira tu. Na kwa Yanga hii inawatokea watu unafikiri hawajui. Unajua yale mapumziko ya katikati ya msimu, yani tena bado hamjaingia katikati ya msimu, yameziathiri timu nyingi sana, especially zile ambazo zilikuwa zina performance nzuri kama Yanga. Yanga sasa hivi wanahitaji muda tena kuanza ku accelerate upya kurudi katika ile hali yao. Simba wenyewe wanaonekana wamerudi vizuri. Inatokea sometimes huyu ana click well, huyu ana click not. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatokea kwenye mpira, sio swala la substitution pale. Na wanapaswa kujiuliza. Hata kuna mtu aliniambia bana, angekuwepo Diarra, angekuwepo Aziz Ki. Diarra yuko golini anaweza akafungwa pia. Aziz Ki anaweza akaja afu asiclick akacheza vizuri, kwa sababu kuna kitu sasa hivi lazima ujue. Aziz Ki baada ya michuano ya AFCON wamepata mapumziko, si ndio? Wao pia wanaweza wakaja hapa wasicheze vizuri pia. Kwa hiyo sasa hivi Yanga wanapaswa wavumilie kulingana na hali. Kama nilivyosema, ligi ndivyo ilivyo. Kuna wakati unaona timu inafanya vizuri kwenye mzunguko wa kwanza wote, unapokwenda kwenye ule mzunguko wa pili inaanza kusuasua. Na ukumbuke unapo timu kama Simba au kama Yanga zinapokutana na timu nyingine, lazima zile timu zinapania. Kikubwa Yanga wanapaswa kushukuru timu yao inaonekana inakwenda na suasua, lakini bado inapata ushindi. Maana yake watakwenda wanajitengeneza huko wakiendelea kukusanya points 3. Kwa hiyo wampe nafasi Gamondi afanye kazi yake.
Pressure ilikuwa kubwa kwa Gamondi na akazungumza kwenye vyombo vya habari kwamba alimtoa Aucho pamoja na Pacome kwa sababu ya majeruhi na anahofia michezo inayofuata ikiwemo mchezo dhidi ya Belouizdad ndio ambao unamchanganya zaidi. Kwa kuzungumza vile alikuwa sawa ama alitakiwa tu kukaa kimya na kuacha tu mashabiki waendelee kupiga kelele zao?
Unajua kila kocha aina yake. Kuna makocha wengine anaweza kaamua kunyamaza kwa sababu anajua anachokifanya. Lakini kuna kocha mwingine angependa mashabiki wajue alichokuwa anakifanya. Na mimi niwaulize mashabiki, hivyo wewe unaamini timu inacheza vizuri? Anamuona Zouzoua yuko vizuri kabisa, anamuona Aucho yuko vizuri kabisa, anaweza akakubali awatoe wakati anahitaji matokeo? Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu kocha ndio saa zingine anahitaji matokeo kuliko hata mashabiki. Hakuna shabiki anafukuzwa kwenye timu kwa timu kufanya vibaya. Timu ikifanya vibaya anayefukuzwa ni kocha. Kwa hiyo anapokuwa anafanya namna ile, yeye anakuwa anafanya kwa maana anaangalia plani nyingi, na kocha hachezi mechi moja. Baada ya kucheza mechi iliyopita anacheza mechi hii na mechi nyingine inayofuatia. Nafikiri jibu lilo hapa lilikuwa ni jibu zuri, na wanapaswa wao sasa kumuunga mkono. Lazima wajue kwamba Yanga pia inahitaji sana kufuzu kwenye hatua ya mtoano ya ligi ya mabingwa, ambao kule kuna kupata fedha zaidi na mambo mengine. Kwa hiyo kocha anajaribu kujichanga changa kulingana na wachezaji alionao na hali alionayo. Kwa hiyo wamvumilie na wamuunge mkono, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukajichanganya wewe mwenyewe. Kama sasa hivi wataanza kumchanganya kocha na siku ya mwisho yeye akaamua kuwaacha wachezaji wacheze, mfano angeamua kuwaacha kina Zouzoua pamoja na Aucho wacheze tu, alafu wanakwenda kuwakosa kwenye mechi ya Belouizdad. Siku ile wakifungwa tena unajua watamrudia kocha, lakini itakuwa sasa ni ngoma ya mashabiki. Kwa hiyo mimi naamini Yanga wanakwenda vizuri, lakini kwa kusuasua, na wanahitaji muda waendelee kufanya vizuri zaidi mpaka watakaposimama vizuri tena.
Mudathir haya anakuwa shujaa kwenye michezo mitatu muhimu dhidi ya Namungo, Chamanzi anawafungia Yanga bao moja, Yanga anaondoka na alama tatu. Dhidi ya Dodoma Jiji anafanya hivyo, na jana dhidi ya Mashujaa. Performance yake na hiki anachokifanya unakizungumziaje?
Unajua mimi nimepata bahati ya Mudathir ya kuwa naye kabla ya watu wengi sana. Acha wa Yanga, acha kabla ya Azam, akiwa mchezaji kijana, na tulisafiri naye. Nimekuwa nikisema mara nyingi historia kwamba tulienda naye Ujerumani kwenye michuano ya vijana. Mudathir ni mchezaji ambaye kwanza ni very calm, ni mchezaji mwenye subra sana na ni mchezaji mwenye nia sana. Ni mchezaji ambaye hachoki, kama ulisema yule ni mtafutaji asiyechoka. Ni mchezaji ambaye mara zote anaamini kwenye positivity kwamba nitakipata tu kitu fulani.
Kwa hiyo utulivu wake ndio umemfanya watu wamuone kama akienda Azam atafunga. Unajua hakuna uwanja unaweza kuwa ukienda mimi unasema mimi huu uwanja ni wa kwangu nafunga, lakini Mudathir ni ile subra tu. Inawezekana saa zingine Yanga wangetoka kwenda kucheza kwenye uwanja mwingine bado wangeweza akafunga tena. Na ukiangalia mabao yake mengi anafunga kwa aina inayofanana, aina ile inaonyesha utulivu fulani. Unaona mpira nyingi ana slide, si ndio? Pap, anapeleka chini hivi. Kwa ni mchezaji ambaye amekuwa faida kubwa kwa Yanga, na nafikiri mchezaji ambaye Yanga watakuja kujisifia sana ule uamuzi wa kumsajili kipindi kile akiwa wameamua kukaa nje, na amekuwa na mchango mkubwa. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia mechi tatu mfululizo na katika mabao yake yote matatu yamekuwa ni msaada wa kuokoa Yanga katika hii hali ya kusuasua. Mimi angalizo langu kwa benchi la ufundi la Yanga, ikitokea siku moja Mudathir labda kiwango chake kimeyumba, wasimtupe. Wanapaswa kukumbuka na haya mazuri anayoyafanya kipindi hiki, na niseme wamefaidika sana kuwa naye.
Guede unazungumziaje? Striker la mabao, lakini mpaka sasa michezo mitatu bado hajaingia kimiani, akiwa na mambo bado magumu kwa upande wake.
Nimemwona Guede bana mnamsakama. Unajua mpira wa kibongo inabidi una roho ngumu sana kama sisi hapa. Lakini hebu tuacha tumpe angalau hadi mechi 5 6 hivi tuone. Mimi naweza nikamzungumzia, lakini sasa hivi na ningelikuwa natamani Guede afunge. Alafu baada ya kufunga tumuone kama atakuwa na muendelezo. Kwa sababu hata nimeona wakati mimi amekuja mchezaji kama Konkoni, nilitaka pia muda hivi hivi, lakini baada ya mechi 3 4 nikapata wasiwasi na nikasema ukweli wangu kwamba huyu Konkoni na wasiwasi naye. Na kupata striker, mimi nafikiri hichi wanacho struggle Yanga sasa hivi inaonyesha kupata striker hapa Afrika afu akaclick sio jambo dogo. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye timu nyingi, achana na Yanga, angalia tu zile zinazocheza Champions League. Timu ambayo ina striker mkali kabisa anaonekana tishio, ni kazi kubwa sana. Na unaona hata tumemwona Mayele amekwenda Pyramids kule bado haja click katika ile hali ambayo alikuwa ameclick akiwa Yanga. Kwa hiyo hebu waangalie, na ukiwauliza Yanga au Simba au Azam watakwambia katika sehemu watu wanaofanya usajili wana struggle kwa kiwango kikubwa ni kupata striker. Sometimes striker sasa inakuwa kama vile kujaribu, hebu tumweke hapa atakuwaje, au tukimwachia hapa atakuwaje, lakini inaonekana mambo yanakuwa kama magumu. Kwa hiyo hebu tumpe kama mechi 5 6 hivi, alafu baadaye tuweze kuangalia Guede ni kama Mayele au Guede ni kama Ipe. Yeah.
Gift Fred ameingia kwenye mfumo na perform vizuri tokea Mapinduzi amerejea kwenye ligi, mwalimu ameendelea kumwamini. Kiwango chake na performance yako unaizungumziaje?
Nimemwona ameanza vizuri lakini hajaanza vizuri sana pia. Nimeona amefanikiwa kufunga, ndio nilikuwa natamani kuona kwa Guede pia akifunga. Sasa Fred ameshafunga, tuangalie baada ya kufunga mwendelezo wake ni upi, kwa sababu kwa striker baada ya kufunga anatakiwa kufunga zaidi na zaidi. Ana hata kama usipofunga basi uisaidie timu kufunga, ikiwezekana kusababisha penalty, ikiwezekana kutoa pasi za mabao. Mfano ukiangalia sasa hivi Nigeria, watajisifia Osimhen kwenda finali, lakini si amefunga bao moja tu, lakini alikuwa sehemu ya kuisaidia timu kupata ushindi. Kwa hiyo kama atafanya hivyo Fred, basi maana yake ataendelea kuwa bora zaidi. Na kwa Simba inavyocheza, mimi naamini kama ana nafasi kubwa sana ya kufunga kama atatulia. Kwa hiyo hebu tuache hata yeye, mimi pamoja na kwamba amefunga hili bao, bado na yeye naweza kumhesabia mechi 6 kama zile za Guede. Alafu baada ya pale sasa tutaangalia. Maana obviously Simba na Yanga tunataka kuona huyu ndio mzuri au hawa ndio, si ndio? Kwa hiyo taratibu taratibu nafikiri tutaona na tutapata jibu kamili kwamba hawa washambuliaji waliosajiliwa ni wazuri au hapana. Ukumbuke wamesajiliwa kuingia kwenye dirisha dogo. Bado wanahitaji muda wa kuzoea pia na wao mazingira. Hawezi wakaja hii mechi ya kwanza ya pili wakaonekana bora zaidi. Kwa hiyo tuwape muda. Mechi 6 mimi baada zikishapita mechi 6, yani baada ya 6 uje tuwa discuss siku hiyo mjadala uwe Guede na Fred, alafu tutazungumza vizuri zaidi.
Ready? Sawa. Bosi, umepata nafasi ya kuzunguka kwenye vilabu vingi na umeona mazingira ya vilabu mbalimbali Afrika na nje ya Afrika. Young Africans tumeona ofisi yao wamerejesha makombe, ofisi imehama kutokea Salamanda na wameileta nyumbani. Unazungumziaje kitendo hiki cha Yanga kutoa ofisi Salamanda ambapo walikuwa wakihifadhiwa na sasa wamerejea kwenye nyumbani kwao pa kujidai?
Unajua nini kinachonichekesha? Wakati fulani niliwahi kuzungumzia kuhusiana na Yanga kuwa Salamanda, na mimi kwangu nilikuwa nikipinga sana kwamba haiwezekani mkaenda nyumbani kwa mdhamini. Unajua Yanga walikwenda kukaa nyumbani kwa mdhamini. Bahati mbaya sana mimi katika watu sio kufika pale Salamanda, napita nje tu, lakini lilikuwa jambo si zuri. Unajua Simba wao wamekodi, Simba hawako ofisini kwa Mo, Simba wako Masaki, ni ofisi ambayo wamekodi, klabu inalipa.
Na ukiangalia ofisini kwao pale Kariakoo kwa jinsi hali ilivyo, nafikiri hapapendezi kwa kuwa ofisi ya klabu pia. Lakini sasa Yanga kwenda kukaa kwa GSM, mimi nilikuwa naona sio sawa sawa. Nikatoa maoni yangu kwamba Yanga wana eneo kubwa, jengo lao ni zuri, wakilikarabati pale wanaweza wakaweka ofisi zao na mambo yakaenda vizuri. Chawa wakasema we, sasa hivi sijui Chawa anasemaje. Nimezungumza na Chawa, anasema vipi? Kwa sababu sasa hivi kimya wote. Yanga walichokifanya sasa hivi ni kitu kizuri. Mimi ni sehemu ya watu wanaowapongeza sana, kwa sababu hiyo ndio sehemu ya kuonyesha ukubwa wa klabu. Wamerudi kwao, wamekaa, au wangeenda kupanga ofisi wao sehemu nyingine pia na yenyewe ingekuwa poa zaidi. Lakini kwa sababu wamerudi kwao na yenyewe ni jambo zuri, wamerudisha makombe yao. Nafikiri sijaona ndani palivyo, lakini na mimi watakuwa wameweka kwenye mpangilio ambao unaijengea klabu heshima, si ndio? Kwa hiyo ni jambo zuri wamelifanya, na shauri liwe lina muendelezo. Yaani tusije tukasikia tena wamehamia Salamanda. Yanga siku wakishinda kombe wabebe wapeleke Salamanda, lipite klabuni tafulani na tafulani. Kwa hiyo walichokifanya mimi naona ni kitu kizuri sana na wanapaswa kupongezwa, lakini kiwe kina muendelezo. Maana yangu nini? Kwamba ofisi pale zisihame tena, zibaki kwenye klabu ya Yanga na zidumishwe, zitunzwe, si ndio? Lakini zichukuliwe katika ile hali ya heshima, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa.
Kutokana na ofisi kuwa Salamanda ilikuwa inaondoa thamani na hadhi ya klabu ya Yanga.
Ukifikiria kwa nje haiondoi, lakini ukifikiria kwa undani ilikuwa inaondoa, kwa sababu tayari Yanga ilikuwa inaishi kwa mdhamini, kitu ambacho nilikuwa naamini mimi sio sawa sawa, lakini Yanga imerudi kwake, inaonyesha kweli Yanga, na Yanga ina eneo kubwa la kutosha, na mimi naamini ni sawa sawa. Kwa hiyo kwa sasa Yanga wako safi. Mimi kati ya watu nasema wamefanya jambo zuri sana.
Utapita kutizama pale.
Itapita. Unajua bahati nzuri mimi sijaenda siku nyingi kwenye klabu ya Yanga au ya Simba, kwa sababu unajua siendi kwenye zile press conference. Na pale tunapata bahati ya kwenda kwenye zile klabu kwa kwenda kwenye ma press conference, si ndio? Lakini sio mbaya, siku moja tapaki gari pale nijaribu kukagua, kuangalia pale imekuwaje, kwa sababu labda huenda ikawa ni sehemu ya chachu ya zile ahadi za uwanja kutimia. Kwa sababu kama wameanza na jengo, huenda basi na uwanja wakatamani sasa labda angalau wakafanya hata uwanja wao wa mazoezi pale, kwa sababu sio lazima kupata uwanja wa kuchezea, kwa sababu Yanga sasa hata uwanja wa mazoezi hawana, wana kodi, lakini pale kuna eneo zuri kabisa pale Kaunda, si ndio? Kwa huenda labda wakaikawa ndio chachu au chanzo cha kufanya Yanga baada ya kutengeneza ofisi yao, basi wakaenda pia na kutengeneza uwanja wao wa mazoezi pale. Lakini tajitahidi, nitakwambia siku nakwenda niende nikaangalie pale jengo la klabu yetu.
Timu pia ni sawa kubaki kule kule kwenye apartment za GSM ama nao wanatakiwa kutafuta sehemu nyingine?
Kwenye uwekezaji wa miundombinu mpaka wapate eneo lao kuna kazi kidogo, kwa sababu hata ukiachana na Azam nafikiri klabu nyingi nyingi labda zile za majeshi ndio zinakaa kwao, lakini zingine zetu ambazo ni za jamii nyingi bado zina kodi. Kwa hiyo kama kule wanakaa kwenye zile apartment hivi ni za GSM, kama wanakaa na wamekodi wanalipa, kuna makubaliano kati ya yule mmiliki na wao, sio jambo baya, kwa sababu ile ni timu na unajua kuna kitu kinawachanganya watu kati ya timu na klabu, si ndio? Klabu is owning a team. Klabu inaimiliki timu. Klabu ndio inamiliki timu ya soka. Unajua Yanga, hata ukiangalia kwenye nembo yao kuna ngumi, kuna netball na kadhalika, si ndio? Kwa hiyo timu ni ile ambayo inakuwa inacheza uwanjani, ambayo nafikiri kwa sasa ndio inayowakilisha Yanga kwa ukubwa zaidi. Bado ina nafasi ya kuamua kwenda kukodi sehemu kwa ajili ya kukaa sehemu nzuri ambayo naamini itakuwa ni bora kwa ajili ya maandalizi. Na kambi yao ya Yanga tuseme imewasaidia. Tumeona katika kipindi ambacho wameweka kambi kule Kigamboni, ndio kipindi ambacho timu imefanya vizuri zaidi. Kwa maana yake kuna sababu au kuna kila sababu ya kuendelea kukaa pale kama wanaona. Sababu ukiwaambia Yanga sasa hivi wajenge miundombinu kujenga kiasi cha ukubwa ule, nafikiri itachukua miaka mingi sana. Sababu uwanja tu wa mazoezi hawana, wataweza kujenga vile. Kwa hiyo endelee kukaa pale ambako wanaamini inawasaidia timu yao kuperform.
Leo Simba dhidi ya Azam pale CCM Kirumba Mwanza. Simba uwanja ambao ameuona kwake utakuwa mzuri kuliko viwanja vyote katika nchi ya Tanzania. Unazungumziaje mchezo huo, lakini pia Simba kupeleka mechi Kirumba?
Mimi na maono mawili kwenye maoni mawili. Moja, kwanza nimeona kweli Azam wameisumbua Simba. Mpaka Simba wameona bado watafute sehemu nyingine ili kuhakikisha wanawapata Azam. Ni jambo zuri. Ukiona mpaka mkubwa anajitafuta anajaribu kuangalia sehemu nzuri kidogo ili aweze kukaa arushe ngumi nzuri, sio jambo dogo. Lakini cha pili, Simba wamefanya jambo zuri kwa sababu mashabiki wao wa Mwanza, unajua Simba au Yanga kama kiasi kunavyosema, kwenye nchi hii hamna sehemu wako ugenini. Hata kama wewe uko Mwanza, Simba wakija Mwanza wewe ndio utakuwa ugenini. Ukikufuata Mbeya wewe ndio utakuwa upo ugenini. Kwa hiyo mashabiki wa Mwanza, Shinyanga, Mara, Kagera, Simiyu wanapata bahati pia kuiona timu yao ikicheza na Azam. Na dabi ya Mzizima nafikiri kwa mara ya kwanza inachezwa Kirumba, si ndio? Kwa ni faida kwa mashabiki wa mikoa hiyo, ukianzia na Mwanza yenyewe kupata nafasi ya kuona mechi nzuri kutoka kwa timu hizi mbili za Dar es Salaam. Na mimi naamini itakuwa ni mechi nzuri, lakini ombi langu ni kwa marefali wanaochezesha hiyo mechi wachezeshe kwa haki, wachezeshe au watafsiri sheria 17 za mchezo wa soka kwa ubora, ili mechi ile iwe na ushindani sahihi ambao utatoa majibu kwa maana ya matokeo sahihi.
Azam hajacheza mechi yoyote muda mrefu. Simba tumeona wakiwa cheza mechi FA pamoja na ligi kuu. Hii haiendi kuathiri Azam kwenye mchezo kusababisha kwa mgumu zaidi?
Match fitness siku zote inakuwa ni hivyo, lakini match fitness haiwezi kuwa guarantee ya ushindi kwa timu fulani, kwamba moja match fitness yake ndogo basi lazima itashinda, kwa sababu kwenye mpira unajua kuna swala la kutumia nafasi, kuna swala la kuondoa makosa na kadhalika. Kwa hiyo itakuwa mechi, hebu acha ikicheza tutaona, lakini mimi naamini pia Simba wataingia wakiwa na advantage kwa sababu wao wanacheza viporo, lakini kwa sababu wamecheza wamekuwa kiaccelerate, tofauti wao na Azam itakuwepo. Lakini kama wataitumia mapema especially kwenye kipindi cha kwanza itaweza ikawa bora zaidi, lakini kipindi cha pili mimi naamini Azam na wao kidogo watakuwa wamepata moto, unaweza usione ile issue ya match fitness ikitokea. Kwa hiyo inategemea na ilivyo na itakavyokuwa katika mechi yenyewe, lakini naamini itakuwa ni mechi ya ushindani kwa sababu unawaona Simba pamoja na kutaka point, lakini mechi hiyo wameichukulia kama vile mechi ya kwenda kulipisha kisasi, kwa sababu Azam wamekuwa wagumu sana kwao na wanaonekana ni wepesi sana kwa Yanga. Kwa hiyo itakuwa nafikiri ni mechi ambayo ina ushindani, na ndio maana nimesema lazima pressure itakuwepo. Waamuzi ndio wanapaswa kuicontrol hiyo pressure na kufanya maamuzi yaliyo sahihi ili mechi iishe vizuri.
Shukrani.
Asante sana.